Kwa sababu QR pia inakuthibitishia kwamba umeadvance katika biashara yako. Mimi nimekwenda kwenye baadhi ya mataifa kidogo, nimeona kwamba wenzetu hao wanafanyaje biashara zao. Huna sababu ya kuwa na cash. Zamani Wakinga hawa kutoka hawa Mpogolo na wafahamu, anakuja ameshona koti kubwa huku Dar es Salaam na anaweka zile fedha ndani kule. Sasa hawa benki NMB nakwambia wewe ingizia fedha zako huko huko uliko, ukifika hapa unapotaka kufanya manunuzi yako utakuwa unaonyesha hiyo QR. Na kama kuna mtu hana hiyo simu ambayo ni ya mnaita hizi simu kubwa, maana yake una kile kiswaswadu kidogo pale chini watakuandikia namba ambayo ndio utatumia malipo, na fedha hiyo itaingia moja kwa moja benki ya NMB. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jambo ambalo wamesaidia ni kubwa zaidi kuliko unavyoweza kulitazama kama hayajawahi kukukuta katika hali ya kawaida.
Wajasiriamali, watu wa bodaboda, mama ntilie, hii sasa mnavyoisikia, au wale watu wenye maduka waende katika matawi yetu waweze kujipatia hizi QR code ili malipo yaanze kufanyika kupitia QR code. Lakini wale wateja ambao wanakwenda kufanya malipo katika hii sehemu mbalimbali watumie hii QR code kwa sababu ina faida nyingi, itawapa usalama zaidi, lakini pia wanaweza kujipatia hiyo punguzo. Kila weekend ikishafika Ijumaa mpaka Jumapili, ukilipa kupitia lipa mkononi NMB QR, ukilipa kupitia lipa mkononi NMB QR au lipa namba ya NMB, basi unapata pesa taslimu, unarudishiwa 10% ya pesa uliotumia.
Kila mwezi tuna madereva zaidi ya 2000 3000 ambao wanafungua akaunti na kupata huduma ya QR code katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na wametupeleka mbali zaidi kutupeleka kwenye kutupa na mikopo. Na tunapozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna zaidi ya bajaji 1000 ambazo tumewezeshwa na NMB kwa wale madereva ambao walipata sifa kwa kupitia QR code. Baada ya kufungua akaunti na kupata QR code, zaidi ya madereva 1000 wamepata mikopo kwa njia rahisi bila kuweka dhamana ya kiwanja au nyumba au hata ulazima wa mfanyakazi wa serikali. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa kupitia QR code.